Muungano wa Azimio unatarajiwa kufanya kikao cha wabunge hapo kesho ili kutoa mwelekeo wake kuhusu masuala ya mswada wenye utata wa fedha na mazungumzo ya kutafuta maridhiano kati ya serikali na upinzani.
But what I anticipate is that this meeting is going to come up with far-reaching resolutions that will have great ramifications, not only on the politics of the country, but also on the socio-economic architecture.
Raila Odinga akitarajiwa kuongoza kikao hicho, naye kinara wa Jubilee Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akitarajiwa kuhudhuria.
I shall also be announcing the replacement for Sabina Chege tomorrow. I'm sure you know, the former deputy minority whip.
Azimio wanapania kujadili mikakati ya kuangusha mswada wa fedha bungeni.
We are also going to delve into the raging matter, the very, very important matter of Finance Bill 2023. The coalition has pronounced itself on the matter previously, but we also want the PG to take a position, of course, in consonance with the position taken by the wider coalition.
Pia wanatarajiwa kutangaza mkondo mpya watakaochukua baada ya mazungumzo kati ya upande wa serikali na upinzani kusitishwa.
And obviously, we shall be appraised on the progress so far, if any, made by the bipartisan committee.
Wabunge wa Azimio walidai kuwa upande wa serikali hautilii maanani kusuluhisha masuala yaliyoibuliwa.
We wish to repeat it that
Hata hivyo, duru zinaarifu kuwa mwenyekiti wa kamati ya mazungumzo George Murugara kutoka upande wa serikali jana alimwandikia Otiende Amollo wa Azimio akimjulisha kuwa Kenya Kwanza wamekubali mchakato wa kuajiri makamishna wapya wa IEBC usitishwe. Azimio pia wanataka sava za IEBC zifunguliwe, wabunge waliwasi ya Azimio wajiuzulu ili uchaguzi mpya ufanyike na bei ya unga wa mahindi ipunguzwe. Giverson Maina, K24, Nairobi.